Katibu meneja wa chama cha msingi Hekima Anthony Misibo amesema katika msimu wa kilimo wa mwaka 2022/2023 chama kilikisia kuzalisha kilogramu 210,000 na kwamba kutokana na mwitikio wa wakulima uzalishaji umepanda hadi kilogramu 273,000 ambapo tayari chama kimefanikiwa kuwalipa wakulima fedha zao kama anavyoeleza.
Msimu 2022 2023 tulipewa mkataba kuzalisha kilo 200,000. Tumezalisha kilo 273,003.83. Kwa hiyo utaona kwamba uzalishaji ulikuwa mzuri kwa sababu tumevuka malengo kabisa. Tumeuza masoko sita, tumeuza bero 5,051 na tumeuza dola 535,071 na senti 13.
Naitwa Stanislaus George Katema. Nawashukuru viongozi kwa kweli, mimi kama mkulima nashukuru sana kutokana na utendaji wao. Kuanzia tangu tunaanza mabedi, kulima, usimamizi wa masoko, tumeuza vizuri sana. Tunarudi shamba sasa, tunaongeza kilimo. Nililima heka 3, nina uzalishaji wa kilo 1500.
Kwa majina naitwa Rehema Mohamed Kimasa, ni makamu mwenyekiti wa chama cha msingi Hekima AMCOS. Na kwa kwetu tulichokifanya tulikitenda ni haki ya Mungu. Mungu akatusaidia kwetu tunachokiomba na tukapewa. Unaona? Makisi yetu tumemaliza na kila mkulima kalipwa 100%. Aliyelaza deni kalaza kwa uzembe wake. Kuna mwingine bahati mbaya, kuna kunguliwa mabani, lakini sana ninayeona kalaza deni kwa kusudia ni mtu aliyeuza vishada kwa tamaa ya pesa ndogo ndogo. Lakini aliyefanya vizuri kapata mazuri.
Naitwa Leonard Ndonda Masigara, ni mkulima wa chama cha msingi Hekima. Nawashukuru sana viongozi wa chama hiki, ni waadilifu, wamesimamia kuanzia mabedi mpaka mwisho wa masoko. Kwa kweli nimejiandaa vizuri mpaka saizi na tofali 4,000, nategemea kujenga mabani ili niwe na kilimo kizuri chenye tija.
Leo hii tarehe 22 tupo kwa ajili ya kukamilisha malipo ya tumbaku, tukiwa na maanisha kwamba tunafunga msimu soko la tano la sita, tukisha lipa manne na sasa leo tunamaliza soko la tano la sita kwa 100%. Malipo soko la kwanza mpaka la sita 100%, na soko la kwanza mpaka la nne tulipa kwa chenchi rate shilingi 2365. Soko la tano la sita tumelipa chenchi rate ya shilingi 2380. Tulikuwa na takwimu ya kilo shilingi kilo 210,000 ambazo ndio kilo za mkataba. Tumezimaliza zote. Tunatarajia msimu ujao tuweze kuwa na kilo za mkataba wa kampuni takriban 400,000 au 5.